Kamili. Na tunaanza na gula tanzia ambapo watoto sita wamefariki kwa ajali ya barabarani katika eneo la Kioani, barabara ya Kibwezi Kitui. Walioathirika ni pamoja na watoto watatu wa shule ya msingi na watatu kutoka sekondari walikuwa wakielekea shuleni mwendo wa asubuhi. Na huko Malava, kaunti ya Kakamega, watu wawili wamefariki kwenye ajali iliyotokea katika kituo cha biashara cha Kaburengi kwenye barabara kuu ya Eldoret Webuye. Anavyoarifu mwanahabari wetu Rose Wangoi.
Ajali hiyo ilitokea mwendo wa saa 12 katika barabara ya Kitui na Kibwezi. Gari ndogo aina ya Probox liliwagonga watoto sita ambao ni wanafunzi waliokuwa wakitembea kando ya barabara kuelekea shuleni. Kulingana na polisi kutoka kituo cha Ikutha, wote sita walipoteza maisha yao papo hapo, wa kike watano na mmoja wa kiume. Wawili walikuwa wa gredi ya sita, wote kutoka shule ya msingi ya Choani. Msichana wa kidato cha tatu na wawili wa kidato cha kwanza kutoka shule ya upili ya Choani. Dereva wa gari hilo alitoroka kabla ya kujisalimisha katika kituo cha polisi cha Mtomo. Baadaye alikamatwa na gari hilo kuzuiliwa huku uchunguzi wa tukio hilo ukiendelea, polisi walisema.
The end of today, we will be done with the investigations, and then the accused person, who is the driver, who is supposed to be charged for the offense of causing death by dangerous driving, seeing that this is an ingredient of speed, even though the vehicle is not installed with a speed governor. But when you look at the distance for lumping onto 6 different areas or areas of the scenario, then it seems the driver was at a excessive speed.
Viongozi wa eneo hilo wametoa rambirambi kwa familia zilizoathiriwa na kuyataka mamlaka ya barabara kuu nchini Kenya kufunga barabara yenye alama na vidhibiti mwendo ili kusaidia kuepusha ajali mbaya zaidi.
Kuna around 11 black spots kwa hii barabara na hakuna hata moja imekuwa marked. Kama ni kuweka speed bumps, na ya muhimu zaidi ni kuelimisha wananchi kuhusu matumizi ya hii barabara.
Kumaliza watu zaidi ya watu 10.
Kwingineko, watu wawili wamefariki kwenye ajali iliyotokea katika kituo cha biashara cha Kaburengu kwenye barabara kuu ya kutoka Eldoret kuelekea Webuye. Watu wengine wawili wamekimbizwa katika hospitali kuu ya Webuye baada ya kujeruhiwa vibaya. Inaripotiwa dereva alishindwa kudhibiti breki za trela kabla ya kugonga matatu zilizokuwa zimesimama kando ya barabara. Rose Wangoi, NTV.